Na nilikuwa napitia hapa baadhi ya message za watu hapa, lakini nitakusomea baada ya kumaliza taarifa ya habari. Na kukaribisha katika Clouds TV michezo na burudani. Jina langu Jacob Mbuya, na tuanze na taarifa ya kwanza inayohusisha mashindano ya Mapinduzi Cup yanayofanyika huko Zanzibar. Vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara Mtibwa Sugar kutoka mkoani Morogoro huko Turiani Manungu wametoshana nguvu na JKU ya visiwani Zanzibar kwa kufungana bao 1-1 katika michuano ya Mapinduzi huko Zanzibar. Mtibwa Sugar inayofundishwa na Mecky Maxime aliyewahi kuichezea timu hiyo na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ilikuwa ni wa kwanza kupata bao kupitia kwa Musa Hassan Mgosi, kisha JKU ikasawazisha kupitia kwa Amur Omar katika dakika ya 72 ya mchezo. Mchezo wa kwanza wa Mtibwa Sugar kunako michuano hiyo inayosindikiza maadhimisho ya Mapinduzi Zanzibar ulikuwa ni dhidi ya Simba Sports Club, na Mtibwa ilishinda mchezo huo kwa bao 1-0, bao lililofungwa na Henry Joseph Shindika. Wakati Mtibwa imecheza dhidi ya JKU leo, Simba Sports leo imecheza dhidi ya Mafunzo, na matokeo ya mchezo huo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club imeibuka na ushindi wa bao 1-0. Yanga jana wameifunga Taifa Jang'ombe mabao 4-0, huku Azam wakitoshana nguvu na KCCA kwa sare ya mabao 2-2. Tuachane na taarifa hiyo, tuangalie taarifa nyingine ambayo inahusisha mashindano ya AFCON. Waandaaji wa mashindano ya kimataifa ya Afrika maarufu kama AFCON kwa mwaka huu, Equatorial Guinea wapo kwenye heka heka ya kutafuta kocha wa timu yao ya taifa, zikiwa zimesalia siku 14 kabla kuanza rasmi kwa AFCON. Shirikisho la soka nchini humo mpaka muda huu limepambana kumpata kocha atakayeiongoza Guinea kwenye AFCON baada ya shirikisho hilo kumtimua aliyekuwa mwalimu wa timu hiyo Andoni Goikoetxea jana kufuatia Guinea kufungwa michezo ya maandalizi. Michezo hiyo ilikuwa ni dhidi ya kikosi cha pili cha timu ya Benfica inayoshiriki ligi kuu ya timu ya ligi kuu ya Ureno, pia na nchi na timu ya kumradhi inayoshiriki ligi kuu ya Ureno, pia nchi ambayo Equatorial Guinea imeweka kambi kwa ajili ya AFCON mwaka huu. Hata hivyo, pamoja na sababu za kutimuliwa kwa kocha huyo wa Equatorial Guinea waandaaji wa AFCON kwa kufungwa mechi hizo mbili, pia taarifa zinasema rais wa shirikisho la soka nchini humo alipanga kusafisha kila kiti kwenye soka na kuanza upya. Mwishoni mwa mwaka 2014 na mwanzoni mwa mwaka 2015 kumekuwa na wimbi la timua timua makocha wa vilabu na timu za taifa, ambapo kwa hapa nyumbani kocha Brazil Marcio Maximo alitimuliwa na Yanga, huku kocha Mzambia Patrick Phiri akitimuliwa na klabu ya Simba. Timua timua hiyo, safisha safisha inaitwa hiyo. Tumalizie na taarifa nyingine inayohusu tennis. Mwingereza Andy Murray ametangaza kuwa bingwa mpya wa mashindano ya dunia ya tenisi huko Abu Dhabi yanayofahamika kama Mubadala, ambapo Andy Murray amepata ubingwa huo baada ya mpinzani wake kwenye mchezo wa fainali kujiondoa. Mpinzani wa Andy Murray hii leo alikuwa ni bingwa wa dunia wa Serbia Novak Djokovic, lakini hakuonesha upinzani wake, badala yake aliamua kujiondoa kucheza mchezo wa fainali baada ya kupatwa na homa kali usiku wa kuamkia hii leo. Novak Djokovic amekiri kuwa ni aibu kushindwa kupambana dhidi ya Andy Murray, lakini anawaomba msamaha mashabiki wake na wapenzi wa tennis waliofika Abu Dhabi kumshuhudia hasa katika mchezo wake wa fainali ambao hajacheza. Awali wadau wengi wa tennis walihisi kuwa Andy Murray angeweza kujiuzuru katika fainali ya michuano hii maarufu kama Mubadala kufuatia kulalamika maumivu ya bega baada ya kumaliza mchezo wake wa nusu fainali dhidi ya Rafael Nadal siku hiyo ya jana. Na taarifa hiyo basi inatukamilishia ama inafunga Clouds TV michezo na burudani usiku huu. Maija atakuja hapa kuhitimisha kwa kusoma utabiri wa hali ya hewa, lakini ngoja kwanza nipitie ujumbe wako, maana leo katika watu waliotuma ujumbe, Karuzi Vaneno wa Kiwalani, ongera wapinzani wangu Yanga kwa ushindi jana kwa kumpiga mtu miguu ya stuli, yani nne. Maneno haya maneno kama jina lake vile lilivyo, Karuzi Vaneno na maneno yake jinsi ulivyosikia. Haya, Muidini Chedo huyu kutokea Mwanza, kama kawaida wana Azam, ili ni kombe letu kama kawa, kamalizia hivyo. Haya, Azam nao tayari washaanza kujimilikisha. Huyu wa mwisho anaitwa Ramadhan Twaliki wa Ukonga, Mombasa. Kombe la Mapinduzi la msimu huu lina hamasa sana, naitakia heri timu yangu ya Msimbazi, wekundu wa Msimbazi, anamaanisha Simba Sports Club. Nikutakia usiku mwema, endelea kuangalia Clouds TV.
Umekuwa ukijiuliza utapata wapi watu wenye upendo. Umekuwa ukijiuliza utapata wapi furaha itakayokupunguzia uchovu. Tambua kuwa Clouds TV michezo na burudani ndiye rafiki atakayekuondolea msongo wa mawazo.